Vipi watu wangu power, this is Madi Official 001 na tuko ndani ya B Media. This is Story Mtaani, another episode. Na leo tunatembea tukiuliza kuhusu maendeleo. Ni aje bro?
Fiti sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ambrose.
Unaitwa nani?
Naitwa Anton Kamau.
Wewe ni mkaaji wa Marurui?
Jua kali hapa hapa niko. Hapa ndio home.
Nyinyi ni wakaaji wa Marurui? Ni mkaaji wa Marurui?
Ndio.
Sana.
Unaweza tuambia jina, unaitwa nani?
Naitwa Peter Karanja.
Mingi hakuna maendeleo sana, mingi ni changamoto.
Una feel aje kuhusu maendeleo ya Marurui?
Si mbaya, wameimprove, at least kuna barabara, but by the end of the day hii maendeleo ina benefit land owners.
MCA kuna kazi ambayo unaona anafanya?
Mi sijaiona tangu nikia hapa.
Na wewe mami?
Sijaiona hata si maji mtaro wetu, ukiona hivi hizi nyumba zinajaa maji na tujai muona eh.
Ambayo yameonekana yakifanyika baada ya uchaguzi?
Kabisa.
Unahisi kuna maendeleo gani ambayo yameletwa?
Kama barabara kuwekwa cabros na tunaona kuna ingine pale Hope and Victory bado inaendelea kufanyiwa kazi.
MCA wetu kazi yake unaionaje?
MC wetu kwanza ni yeye alikuwa wa kwanza kuweka hiyo barabara ya cabro.
Changes gani ambazo mngependa kuona in our community?
Hii mitaro itengenezwe. Watoto, kuna wenye watoto wanakaa kwa ploti waende shule.
Peter, tunatembea leo tukiuliza kuhusu maendeleo ya Marurui. Je, kuna maendeleo baada ya uchaguzi ambao ulifanyika?
Eh, kunayo. Huwezi kosa maendeleo iko.
Unaweza tuelezea kadhaa?
Kama kadhaa ni vile sasa tunaona tumetengenezewa barabara hii ya hii vitu hii tunaitwaje? Cabros. Hiyo tu ndio nimeona iko.
Kwa hiyo unahisi kwamba there is a need for the government kuendelea kufanya kitu kingine.
Yeah.
Je, ungependa maendeleo gani katika Marurui?
Vile vile maendeleo naweza tu ataongeze mashule, watoto wa nini wasome, hiyo tu ndio inaweza fanya.
Kwanza economy ya Kenya imeharibika. Unacheki walisema na create job opportunities yenye hakuna. Vijana kama sisi tuna hustle huku nje, hakuna kazi, watu wanahangaika, tunateseka. Kuna watu wanalala njaa. Angalia mtaro kama hii inapita katikati ya nyumba za watu, angekuwa ameshughulikia. Opportunities mingi, hakuna vitu mingi sana. Plus cost of living iko juu. Una get? Iko hivyo sasa.
Wewe kama youth unahisi ya kwamba MCA wetu anaweza saidia aje vijana?
MCA sasa anafaa create job opportunities, ikeep kijana busy ndo at least hata ajitafutie maisha, unaona?
Wewe ni changes gani una expect zikuje katika mtaa wa Marurui?
Mtaa wa Marurui kuna vitu mingi sana juu kwanza nikiangalia mi kaa youth huku Marurui, niko na mayuko, niko na mabeshi zangu wote ni mayouth. Na sema 95% hawayuko job.
Still wanafaa consider story na rent, si ati kwa sababu maendeleo imekaa mnaanzia ku hike prices. Yeah.
Wewe kuna change umeona ime happen after this government imeingia, maybe your MCA or
So kuna maendeleo, at least amefanya something. Unajua amecome from hii mtaa, so ametuonesha anaweza fanya kazi.
Is there any change like yenye unaweza ambia watu nimeona hii na hii na hii, any infrastructure?
Kuna change. Kuna hizo barabara zimewekelewa cabros. Kuna changes fiti, sikatai.